Mimi nikwambia watu guys, pia sati nilipotea sana, nilienda tu mitini kiasi and ni hata ndio hata unanipata kwa ma platform zangu, niliambia hata my director, don't post anything because there's a change and about turn nilichukua. So na nikasema before my comeback, I'll come back like you guys. The good thing is that Kiperangi Media ndio kwanza wanani introduce my comeback again. I changed my life, I gave my life to Christ. Nikasema okay, even the contents nitakuwa natoa naleta pale ni vitu zimebadilika. And I'm so happy also pia that I got a platform kwa mahali to be a brand ambassador of a hotel in Kikuyu, hapa Kikuyu, and it's called Mams Hotel. Sasa it's another platform also. Yes, ndio sasa I'm coming back, still I'm coming back, and I'm coming back with a bang. Yes.
Labda Omosh, hivi wewe ni brand ambassador wa Mams Hotel?
I'm the brand ambassador wa Mams Hotel.
Labda kuna mtu pale nje anataka kufika Mams Hotel, labda afikiaje Mams Hotel?
Wow, kama uko pale hivyo nje unaweza kuko anywhere, lakini pia ukapata hivi. Utakuja Mams Hotel na kuja Kikuyu. Ukishafika Kikuyu town hapo karibu na kotini, there's a clean shelf. Huo clean shelf, nyuma ya clean shelf ndio hapo tuko. Na pia ukiangalia tukiwa hapo hivyo utaangalia kuna poster. Au kwa poster hapo tu Kikuyu, it's just like a 50 meters on your left. Ukisimama tu hapo utaona Mams Hotel. Hapo ndio tuko. Na hapo ukifika umefika. Anything you want so beautiful iko pale. Chakula ni kitamu, si kitamu, kitamu.
Pocho pocho.
Ama pocho pocho. And then ile design unataka. As tuko pale hivyo bado kuna burgers zetu. And then kitu tena crazy and smart pale hivyo ni coffee. Coffee. Boss. Ukiingia kwa coffee sawa chana. We have like varieties kuanzia cappuccino, americano, ziite kaa zote like 15 flavors za coffee. Come and taste our coffee and let me tell you, you will not regret. Not kama kitu moja utakuwa unatoka kule unatoka kuja just kukunywa kwa Mams Hotel, just coffee. Watu toka mbali, tunakuinvite hata wewe.
Labda Omosh, ilikuwa kuwaje bro ikaingia ndani ya acting, tukapata ndani uko ndani ya acting, kuliendaendaje hivi?
Well, thank you so much. That's a very important and a very good question. Mimi nilizaliwa na hii kipawa. I was born with it. The good thing is that I realized niko na talent nikiwa shule. And that's why kuna wengine wako pale hivyo nje wako na kipawa kama hiki lakini hawajui. Kitu ya kwanza ni eti hawajakuja kujidiscover, kurediscover what they have. For you to know what you have inside, jaribu kufanya like 1, 2, 3, 4, 5, 10 items. Utajipata kuna kitu moja wewe inakubamba na wewe yuko so perfect. Hata watu wanakuambia azee dadish mazee jo hapo hivyo jo kani upishi na umeiva. And ndio hata sasa hivi Mams Hotel mawa nini machef wetu wana talent ya kupika. Hey, boss, hao wana talanta. So mimi nilidiscover na hiyo talent ya kwa kitambo na nikaanza shule. So nikagrow kwenda shule, nikatoka hapo hivyo, nilikuwa nina auditions kadhaa. Before that niliingiaga radio. I was in radio, I was in KBC doing radio theater. It's a drama but on radio. Then after that, there was an audition of this program, the most famous program, Tahidi High. Went for an audition and I got the character Omosh. Yes, from that, nikaweza kuitwa vizuri and up to now. Yes.
The Omosh. Omosh, labda unajua kuna hadithi kwamba Omosh ameokoka. Ilikuwaje hii safari ya kuokoka? Omosh alikuwa labda mtumizi wa mihadarati. Inakuwaje Omosh akaokoka bana?
Wacha nikwambie, mimi nilikuwa natumia mihadarati, nimekunywa pombe, masigara, nimekuwa kwa ile maisha ya. Lakini wacha nikwambie, mimi tangu nimkubali Yesu, tangu nikubali Yesu akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nimeona big change. Na wacha nikwambie, najiulizaka, nilikuwa naambiwa hii kitu, mbona sikuchukua this, msiku make a decision kitambo. Kuwa kwa Christ ni kutamu. Life with Christ ni tamu. Because wacha nikwambie, shida ziko. Wakristo na wakoto wameokoka na mashida, but you'd rather kuna shida kwa hii side than kwa ile side. Tu kwa hii side kuna kitu moja, una mtu unaweza lilia na uko na guarantee, niko na guarantee na I have faith atanisaidia na ni God. So God, niko na shida ya ABCD, unajua atakusaidia, manake wewe mtoto wake ushaamua kuishi hiyo life, ni lifetime and life sweet. Na nilijua tu kitu moja after kuingia, nikijua and me as a creation, we as creation, we were created with one purpose, just to worship God. Hakuna kitu kingine. Sisi hatukuzaliwa tukue ma accountant, ma lawyer, manini, hizo zote tumepakiwa, lakini the main purpose ni ku worship God. And I came to realize that. And now I'm worship.
Day and night, here on earth and later in heaven. Yes.
Labda unapanga kufungua kanisa?
Sina mpango wa kufungua kanisa, lakini unajua vitu zingine kujaga tu polepole, you never know. Hata unapata watu wengine wako na hizi makanisa, huwezi jua wako na mpango wa kufungua kanisa, na huyu jamaa alijipata ameokoka, and then unajipata like now you also want, unajua kitu moja, sisi wokovu si wachoyo. Vile Mungu anataka kitu moja, Mungu anaombeaga, si ati ni vile niliokoka ni kwa side. Mungu anaombea sana wale watu wanakunywa pombe, because ile ni ugonjwa. Na mimi nilikuwa ndani, nilijaribu kufight ile ugonjwa mpaka kwenda rehab, lakini sikuweza kutoka, nikajipata niko ndani tena. Lakini wakati nilipo receive Christ, ndio alitoa hiyo taki, the urge ya pombe. Na mimi huwaga nawaombea wale wako na that addiction, different addictions, hata si inaweza kuwa tu necessary ni pombe, different addictions. So once you're an addict, but majority ya wale waga ma addicts, ujuaga yuko addicted, once anajaribu kutoka kwa hiyo kitu, anajipata tu ameteleza tena ndani, anang'ang'ana kutoka, anarudi tena, kumbuka, najua, oh God, I'm addicted. Lakini najua yuko addicted kabla hajaanza kuikataa. Lakini sasa naombea hiyo roho ya hiyo addiction yoyote uko nayo, God, juu najua God anaweza itoa. Me am a living legend, na I'm a living naweza kutoa. Mimi I'm a really leading example, I'm a living example that God anaweza remove. Bora tu kuwe na imani. One thing is to have that faith. Yes, na ukubali anaweza. Na ung'ang'ana, umeng'ang'ana kutoa. Na umeamua kuiwacha na kumlilia. Hiyo ni one touch. Kwake si kitu.
You are the goat. Labda Omosh, tukimalizia tu, unaweza waambiaje wale vijana labda ambao wamejiingiza kwenye lindi hili la mihadarati?
Guys, you're just on the wrong wave. Guys, kama uko pale into drugs, pale hivi, toka mbio, into alcohol, you're still young, toka teke. Tuweza kwa mtu mmoja kwa mmoja. Life is so sweet without drugs. Life is so sweet without alcohol. And then one thing, you're shortening your life. Na life ni tamu. The more unatake hizo mihadarati, the more life yako unailenga. The more unaendelea, the more unaikata. Fanya hivi, toka. And you lose nothing. But the advantage you're gaining, you gain more. You gain more and lose nothing. Kusari drugs. Sari anakuna kumaliza kujenga. Poa.
Nimeshukuru sana Omosh kwa kuingia ndani ya Gwiji Wangu. Mtazamaji wa idhaa ya Keverenge Media, nimekuwa nikipiga gumzo na Omosh Kizangla mwenyewe. Ametoa wosia kwa vijana ambao labda wameingia kwenye lindi la mihadarati. Hapa nilipo mimi sina la ziada, ila tunarejesha kwako studio.